Hebu tusogee mbele zaidi katika sehemu ya 46 katika picha leta Mastermind sambamba na Make DJ mitamboni. Tupo sambamba bado na tunazidi kukupa burudani zaidi na zaidi Mtanzania. Basi ni mzee mzima bwana DJ Nasoro anazidi kuwakilisha vyema zaidi ndani ya Singida pale Manyoni. Yupo sambamba na Next Live Entertainment na Make DJ kama kawaida kwa ajili ya kukuletea movie za aina zote kila siku na kila dakika, kila muda na kila saa ndani ya pale Manyoni. Wateja wote wa Manyoni kwa sasa huduma zimewafikia nyumbani kabisa. Mtembelee mzee mzima bwana DJ Nasoro kwa ajili ya kujipatia vilivyo bora na vya hakika pia. Ni pale ndani ya majengo karibu kabisa na gereji Mbawile, lakini pia tupo pale Samaria Center na pale majengo karibu kabisa na Madani kwa huduma bomba za movie, flash disk, memory card na vitu vingine vingi zaidi vinapatikana pale katika punguzo sawa na bei kabisa bure. Jipatie kwa huduma bomba na za uhakika pia. Basi tunasonga mbele na sasa ni katika sehemu inayofuata zaidi. Picha mashine sana hii wanaita Mastermind, na sasa ni katika sehemu ya 46. 46 ndo habari ya mjini kwa sasa. Tuna DJ Chazi studio kutoka ndani ya pale Moshi, lakini pia tuna mzee mzima bwana Afande Ngumoni kutoka kule Katoro Geita. Twende sambamba katika sehemu inayofuata.
我就是提个建议，你可以。
Okay, tunaanzia hapa. Binti ameshakwisha kumhoji maswali kadhaa. Wakati anazidi kumhoji maswali, mara ghafla nje anasikia mlango unagongwa. Binti akatoka kwa ajili ya kuweza kwenda kufungua mlango. Anafungua mlango akutana na mzee mzima bwana Chenzetai. Sasa kumbuka hapo katika rada za kumtega ujamaa kujua nini hasa ambacho anakifanya, kwa sababu ameshakwisha kusanuka kwamba huyu mtu si mwema, ni msaliti.
我来给老
怎么样？
Kaingia jamaa, vipi nasikia unaumwa?
好的差不
Kaambia ndio, kuna ugonjwa mmoja tu, kidonda kimoja kipo hapa. Akakagua kile kidonda, kana kuna risasi iliingia hapa lilishakwisha kutolewa na kidonda kinakaribia kupona pona, kinaanza kupona pona, kimeshakwisha
给老魏
你倒先来了，
kuiva kuiva.
取到了。
Sasa tushakwisha kumpaka dawa na mambo mengine yote sasa hivi ya kwenda poa zaidi.
送去。
行。
Kaambia hamna shida basi.
啊，
Kamwomba binti atoke kidogo basi waendelee na mambo mengine. Binti akaondoka zake, kachukua dawa kasepa zake.
恢复了。
Sasa jamaa anazidi kumtibu mzee mzima bwana Long Che, lakini kuna sababu kubwa yeye kufanya mambo yote haya. Sasa katika upande wa pili kwa mlinzi alipatiwa paja la kuku. Baada ya muda mfupi mzee jamaa akaanza kuumwa tumbo. Mungu wangu, mbona tumbo laanza kuniuma hivi? Kaanza kusikia tumbo linakoroga mzee. Ha, katazama huku na kule, hakuna mtu yoyote. Akaamua kuweza kutoka pembeni kwa ajili ya kuweza kwenda kusawazisha mambo, kutengeneza freshi. Tumbo linamkata kinyama. Sasa sijui ile paja ilikuwa imewekewa nini mzee. Akasepa. Sasa ujamaa anazama ndani, anataka kusepa na Chongli. Chokuli. Mr. Kulewa. Ha. Kazama ndani mzee. Kakuta jamaa amelewa yupo fiti fiti. Oya. Amka basi. We pimbi.
那个
Jamaa kalewa mzee yupo kalala na chupa la pombe.
喝水，
Kama mjo twende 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 hivi. Twende hivi.
我来陪你喝啊。
Twende hivi mara moja. Akambeba jamaa Chongli, kalewa kinyama.
慢点，慢点，这边。
Twende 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 huko, twende huko. Kamchukua akampeleka katika upande wa pili. Twende basi. Haya, kojoa hapa mara moja. Jisaidie hapa. Jisaidie, jisaidie, jisaidie. Jamaa amelewa mpaka aliletwa kujisaidia mzee. Sasa mzee mzima huyu kuna jambo anataka kulitenda.
我糊了，这
Kama mali twende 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 pita huku, twende pita huku. Akamchukua sasa katika chumba kimoja yupo binti huyu amelala. Bibie wanamuita Wei Long. Cha kushangaza sasa huyu jamaa ambaye anafanya kazi na Long Chei kamleta moja kwa moja mpaka katika chumba cha binti. Naye subiri subiri subiri. Jamaa kalewa yupo chaka chaka wango wanga. Kafunguliwa chumba cha binti bibie Wei Long. Amelala zake pale. Kamchukua kamfungia ndani huku. Kamfungia ndani katika chumba hicho. Sasa kulingana na pombe alikuwa ameweza kunywa ni hatari. Sasa jamaa anazama ndani, binti kalala hajui chochote kinachoweza kuendelea. Mzee mzima kaja, mzee amelewa kinyama. Binti kalala huku. Alipoona sura ya kike na pombe Kajua tayari ameshakwisha kupata. Yaani binti mzuri kama wewe unakuja kwenye rada zangu saa hizi. We toka. Sogea huko. Sogea. Ana mtimo. Sogea. Neso sogea. Toka. Jamaa linakuja mzee alisikii. Sasa mzee mzima bibi hatari wanamuita Shu ya Juna huyu hapa mzee. Akamwona Mr. Kipara, Mr. Kulewa kalewa.
又来一个，
Unafikiria kwamba unaweza kunitishia nzito?
嘿，
Haki ya Mungu vile. Kavuta pipe. Unataka kuweza kucheza na mimi? Ina maana kwamba huwezi kuelewa kwamba mimi nahitaji nini? Wewe tulia. Nisije nikakufanya hakuna. Nzito. Kibo kapelekwa mzee yedede. Binti afai mzee. Kamzima gari.
你没事吧？
Sasa he, umeshavaa? Akamwambia ndio. Toke hapa kwa sababu hapa ni hatari.
我只是
Huyu mtu alikuwa anataka kuweza kukuingilia huyu.
去找文龙。
Sasa inaonekana kwamba huyu labda ameweza kuagiza. Twende hivi. Akamtoa binti. Ni usiku kumbuka. Akamtoa binti haraka na upesi. Sasa wakati ametoka tu hivi, jamaa amekaa pembeni anatazama. Akarudi chap chap katika chumba hichi ambacho alikuwa ameweza kumleta ujamaa. Sijui lengo lake ni nini. Kamkuta mzee mzima kazimishwa gari kalala hapa. Sasa chekisha kitu ambacho jamaa anataka kuweza kukifanya. Akamgeuza mzee mzima kalewa, akamnyonga, nyonga. Nyonga mpaka kisha kwamba jamaa anakata moto. Kamnyonga mwisho mpaka kafa. Aise. Anasema sasa nafikiri hapo tayari nimeshakwisha kuwauzia kesi. Sasa kwa sababu binti ndani analala katika chumba hichi, kesho yake asubuhi itafahamika kwamba yeye ndiye aliweza kufanya mauaji. Baadaye anakuja mzee mzima bwana Chenzetai pamoja na wengine na wengine, wanakuta mzee mzima kalala pale tena kafa. Lakini katika harakati za kutazama hivi katika shingo pale inaonekana pana vidole, ina maana kwamba kuna mtu alikuwa ameweza kumnyonga mpaka kuweza kummalizia mbali.
我没想要他的命。
不管你想不想，这都是不争的事实了。
Ina maana kwamba amekufa, nasema ndio.
谁都不怨，
Sasa nani ameweza kumuua?
就没安什么好心。
Kama unasema kwamba hujaweza kumnyonga, sasa ni nani ameweza kumnyonga?
他不是个糊涂人。
Yawezekana ule usaliti ambao tulikuwa tukaweza kuzungumzia katika nyumba hii ndo bado unaweza kuendelea. Alimfuata binti Shu ya Juna.
没事吧？
Na binti akamwambia vipi? Jisikia vizuri? Akamwambia ndio, najisikia vizuri. Sasa wazee wazima wamedata. Huyu mtu kanyongwa mpaka kufa.
这个人应该不是小喽啰，
Sikia. Mtu huyu amenyongwa.
满嘴的酒气，
Tena amenyongwa mpaka akafa.
有那么蹊跷。
Sasa sijajua ni nani ameweza kufanya tukio hili.
他是谁？
谁呀？
Mheshimiwa,
十有八九是那个情报员。
inabidi kuweza kufanya uchunguzi wa hali ya juu na Wolf Maza asije akagundua ile swala. Kwa sababu akigundua ile swala atajua sisi ndo watu wabaya.
在门口有没有？
Ametukaribisha katika ngome yake na mwisho wa usiku tunamuulia watu wake.
黑影一闪而过，速度太快，我没看清是谁。
Kwa sasa tunafanya nini? Kwa sababu tayari imeshakwisha kuwa ni hatari.
这根本不
Anasema subiri kwanza nikuambie kitu kimoja.
有人想借咱们。
Unajua pindi unapoweza kutengeneza kitu ni lazima kwanza uweze kujitoa kafara. Huyu mtu afichwe.
解药呢？
Hasa tutamficha wapi?
也说不清了。
Kama tukificha, je, itakuwaje kama Wolf Mother atakuja kugundua baadaye?
周荣，
哎，周荣，哎，
Binti akatoka kwa spidi kwa sababu yeye ndiye aliweza kufanya ile tukio. Sasa anajihisi labda yawezekana ndiye anayeharibu CV za watu wengine. Jamaa mzima mzima akaamua kuweza kumfuata. Chenze Ta akaamua kumfuata bibie Shu ya Juna.
等，
Shu ya Juna, hem, simama kwanza.
你干什么去？
Sikiliza.
人
Anasema ni bora nikajisalimisha kwa Mother.
想办法解决。
Nikamwambia Mother kwamba mimi ndo nimeweza kufanya mauaji. Akamwambia hapana. Kwa sasa hivi ni usiku.
他毕竟是二当
Na ukienda kwa Mother, ukienda kumwambia kwamba umeweza kufanya mauaji itakuwa ni hatari sana.
大当家的面前，
Anasema ni bora niweze kujisalamisha ili aweze kujua ni mimi nimeweza kufanya mauaji kuliko kuweza kuadhibu watu wote nyinyi.
我们
Akamwambia hapana. Sio kirahisi hivyo unavyofikiri. Kamtoa chemba kidogo.
你现在最不能，
Akamwambia nisikilize kwa makini.
这事跟他有关。
Kama utakwenda kuripoti utakutana na kifo.
他，你也看见了，当是真的，我不会骗。
Akamwambia ni bora nife kuliko ninyi mfe. Ni bora mimi nife mmoja kuliko nyinyi wengine wote mfe kwa sababu ya mimi.
可你有没有伤口的距？
Akamwambia hapana. Bado tunakuhitaji sana katika kikosi chetu, kwa hiyo hatupo tayari kukupoteza.
在伤口的附近，
Kama huyu mtu tutakwenda kumficha na Mother, Wolf Mother hatojua chochote.
我没看清，
Inawezekanaje?
那个叫火烧，是枪口火焰造成的，
Nisikilize mimi. Tutakwenda kumhifadhi na Wolf Mother hatajua chochote ni kipi ambacho kinaweza kuendelea hapa.
和40厘米之间
Kikubwa tu nisikilize mimi na usijitoe kafara kikubwa kiasi hicho. Sasa binti alitamani kwenda kwa Wolf Mother kwa ajili ya kuweza kwenda kuthalimisha kwa sababu yeye ndiye aliweza kufanya tukio kama lile, japokuwa yeye hakunyonga, lakini akaona ni bora akajisalimishe kuliko wenzake wote wapate kuweza kuhukumiwa, wahukumiwe kulingana na hiyo issue, ni bora yeye ajisalimishe.
有伤到，绝对不是一个巧合。
Sasa hapo ndipo palipo na kimbembe na kizaza.
那如果真的是这样，我们现在不通知他，
Hasema sasa mimi sitaki kuweza kuwaingiza watu katika majaribu. Natamani ningeliwasaidia.
小五的事肯定要通知他。
Usijali, hakuna chochote kinachoweza kuharibika. Mambo yote yatakwenda vizuri na hakuna chochote kinachoweza kuharibika. Usiogope wala usijali.
命，我希望大当家的是一个明事理的人。先回去吧。
Kumbuka mambo yanazidi kusonga mbele kama kawaida. Ni sehemu ya 46 katika picha Rita Mastermind sambamba na Mekidiji Bitabodi, tunazidi kuongoza mbele zaidi.
要重重的赏你。
Sasa mzee mzima ishakwisha, kwa anasema tayari nishakwisha kukamilisha kazi, mambo yote ni super, yapo dole gumba.
下一步
Kwambia sasa ndo hivyo.
我们就当什么都。
Nafikiri kwa sasa Wolf Mother atakapogundua atajua kabisa watu hawa si wema na atawaachilia.
分析的
Watakapokwenda porini sasa tunapiga simu makao makuu, wanaingia porini kwa ajili ya kuwaulia mbali.
只有他才能从文龙嘴里要出胶卷的下落，也只有他去跟文
Nafikiri tumefanya kazi moja kubwa sana, na miongoni mwa kazi ambayo tumeweza kuifanya
警觉。
这招
inaonekana, sema kweli mheshimiwa, yani kazi tulioifanya ni kubwa, tena hakuna mtu angeweza kuifanya kirahisi namna hii, na wala hata asigundulike, mtu yote asijue nini kinachoweza kuendelea.
我这一死，还怕住的。
Vizuri sana, ni kazi nzuri tena nimependa jinsi ulivyofanya, nimependa jinsi ulivyofanya yani. Jamaa alikuwa akizidi kumsifu na kumpa maneno mazuri mazuri. Sasa majira ya usiku katika chumba cha mwanamama hatari wanamuita Wolf Mother. Leo mzee mzima bwana Chenze Tai usiku akawa ametimba katika eneo hili, kafunika sura yake, kafunga sura yake kabisa, asije akaonekana na mtu yote yule. Kuna kitu anakitafuta hapa katika chumba cha Mother, Wolf Mother. Kuna draw moja alikuta ipo hapa, akawa na isearch namna hiyo, anakutana na cheni mbalimbali za mama huyu, vitu mbalimbali vya gharama. Lakini lengo lake sio vitu vya gharama wala cheni za gharama. Yeye lengo lake kuna campus moja anaitafuta. Sasa alipopita mbele, Wolf Mother akashtuka. Kuna kima mmoja akapita hapa eti. Kasikia mchakacho, lakini akajifanya kaa juu chochote, akajifanya milala zake tu, anamtazama huyu mtu. Kafungua vitu mbalimbali, kafungua drawer, kakutana vitu mbalimbali. Kuna campus moja anaitafuta. Mzee mzima bwana teacher Mr. Chenze Tai. Mara ghafla nahisi mlango unaweza kugongwa.
谁呀？
Nani?
家的。
Mimi. Mimi hapa. Inasikika sauti ya kike. Kaenda kufungua.
我
Kamkuta ni bibi hatari wanamuita
打扰你，
Welong. Anasema samani kwa kusumbua usiku.
我想跟你做个交易。
Anasema nilikuja hapa kwa ajili ya shida moja tu.
的
Shida gani tena mwanangu?
有什么交易啊？
Ukaona pasikuche mpaka uje kuniambia usiku huu.
大当家的一
Anasema ni kuhusu Zabo. Zabo hali yake inazidi kuwa mbaya kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele.
我是记者，有相
Kwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msaada, angalau kama ungeweza kwenda kumsaidia tu, angalau mtibu, umpe dawa ambayo ingeweza kumsaidia.
的，说的没错吧？
Ningeshukuru sana.
我是挺喜欢拍照的，自从 到
Anasema kweli umeniomba sana na muda mwingi umetamani sana kumuona Zabo anafungua macho yake tena na kuweza kuangalia tena kuweza kuishi kwa amani.
交易，
Na nimekuelewa. Nafikiri baada ya muda mfupi nitafanyia kazi ombi lako.
我想换解药。
Lakini mama, ingelikuwa mapema zaidi ingefurahisha.
明天训完小五以后，
Anasema usijali. Mimi huwa sifanyi kitu kwa kukurupuka, bali nafanya kitu kwa malengo zaidi.
我就把什么？
Hakika nitakusaidia katika hilo. Kama hutojali basi nitakusaidia katika hilo.
没什么。
Anasema hamna shida.
大当家的，你再好好考虑。
Ningefurahi kama ungeweza kutimiza hayo yote ambayo unayazungumza. Ningefurahi sana. Binti alikuja hapa kwa ajili ya kuweza kuomba msaada kwa ajili ya Zabo. Katoka zake pale ana hasira kweli kweli yani. Mpaka sasa hivi hajapata namna ya kuweza kusaidika. Zabo anasaidiwa vipi bado hajapata namna. Sasa binti wakati ameshika njia na rudi zake wapi? Arudi zake katika chumba chake kile cha kupumzikia. Leo wakati anapita hapa yule spy, yule msaliti yupo hapa mzee. Naye anatazama kwa jicho la tatu. Basi mwanamama akarudi zake ndani, kaweka mshumaa wake pale mahali ambapo anakaa kila siku. Alisikia vitu vinafunguliwa funguliwa huku. Katazama, kuna hii dawa ipo hapa, hii ndio inayotegemewa sana kuweza kumtibu Zabo. Kazima mshumaa pale kwa ajili ya kuweza kupumzika. Hiyo chupa ndio yenye dawa ambayo inaweza kumtibu mzee mzima bwana Zabo.
出来吧。
Anasema mjitokeze kwanza. Chanzata akajitokeza. Ina maana kwamba alikuwa ameshakwisha kuelewa ni nani aliyekuwepo hapa ndani.
大当家的，
Kumbe alishakwisha kugundua nipo hapa ndani.
休息了。
Nikajua labda hujagundua, lakini salamu zako mheshimiwa.
你到我房间
Anasema nilikuona mapema sana, lakini sikugundua ni nini hasa ambacho ulikuwa umeweza kukifuata.
怎么来的？
我是冲什么来的？
Kaambia basi hamna shida.
是冲我来的。
Bila shaka unafuatilia kuhusiana na habari ya Zabo, ugonjwa wake pamoja na namna gani ya kuweza kuponya. Anasema ndio, nafikiri ni moja kati ya kitu kilichonileta hapa pia.
我这人阅人无数，第一次
Nafikiri basi majira ya kesho nitakuja kufanya matibabu, nitamtibu.
小绵羊。
我有吗？
Anasema itakuwa vizuri, lakini kwa sharti moja.
你是来找这个的吧？
Hii ndio dawa ambayo itatumika kumtibu Zabo.
没错。
Ndio. Lakini kwa sharti moja, bado hajaweza kufahamika hilo sharti nini. Wakati huo basi jamaa karudi, sijui alielezwa nini, sijui aliambiwa nini, lakini mambo yote yamekwenda vizuri na amerudi. Lakini Wolf Mother ameshakwisha kubali kuja kumtibu Zabo. Lakini vipi kuhusiana na yule jamaa aliyeuawa? Amekubali, anasema ndio, kakubali, karidhia, kesho atakuja kwa ajili ya kumtibu na tayari ameshakwisha kunionyesha dawa.
我们 想围观，
我去。
Na basi hamna shida, mambo yapo barabara zaidi, yapo gudi gudi yedede. Lakini binti alikuja pale katika chumba cha bibi cha yule bibi na kuweza kuzungumza naye, na mzee mzima alikuwa ndani kule, akamkata jicho la kishikaji. Mambo yanakwenda barabara zaidi. Basi turudi katika upande wa pili kwa mzee mzima.
我亲眼看当家的房
Anasema huwezi amini, binti leo katoka kwenda kuzungumza na Mother.
谈条件去了，
Sasa sijajua amekwenda kumweleza nini.
既然小爷们撒开蹄儿了，
Maswala kama hayo sisi hayatuhusu sana.
他一定会带我们找到
Kikubwa sisi ni kujua tunawapata vipi watu wetu ambao tunawatafuta kwa muda mrefu.
那边出事了。
Lakini yawezekana labda ameenda kusema habari yetu, labda amegundua sisi ni msaliti.
自己摆
Anasema hamna, ni ngumu sana kutugundua sisi ni wasaliti.
来找我。
Ni ngumu sana.
要是大当家的，
Anasema da, nafurahi sana kufanya kazi na wewe kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanajiamini sana na wanaamini kile ambacho anakifanya.
可真就得
只有得到，
Jamaa anasema siku zote bana, unapofanya kitu ni lazima ujiamini na uamini kile ambacho unakisimamia, kile ambacho unakitenda.
我们才能这个任务。
Hapo ndipo utakapoweza kushinda mambo mengine. Lakini kama utakaa kimachale machale, basi kaa ukijua kwamba mambo yote yatakwenda kuharibika. Basi wakati huo maliza kuzungumza pale, mlango na gongo, akaenda kufungua mlango. Alikuwa sio mwingine bali ni rafiki yake. Oya, saizi huku kuna nini tena?
跟我过来一下。
Anasema nakuhitaji bwana.
啊，行，
Ah, basi hamna tabu. Akamtoa taratibu kabisa, akamtoa. Sasa akamleta kule katika chumba cha pili kule ambako mauaji yalitokea. Oya, nini tena kimeweza kutokea hapa jamani?
一个时辰。
Anasema mtu amekufa. Ah, amekufa?
下麻烦，他就是
Kipi tena kimempata?
小五，
Hujui?
这回。
Sisi tumemkuta hapa amekufa.
哎呀，实不相瞒，色胆包天的主，
Hii itakuwa ni hatari kwa Mother. Wolf Mother akigundua itakuwa ni hatari.
回来又看，
Sasa inabidi kuweza kufanya kitu kingine, ni kumficha huyu mtu.
这不倒霉吗？
Hey, sasa tuambie ni wapi tunakwenda kumficha sasa?
那山还得
So nazungumza tu kumficha kati wewe ndo mwenyeji wetu hapa.
魏奇兄弟，这绝对不能让大
Anasema mheshimiwa, tusaidie katika hili tujue namna gani kuweza kumhifadhi huyu mtu. Ambia da, hamna noma.
现在天还没，咱们趁天，
Basi hakuna tabu. Tutafute namna ya kuhifadhi kwa sababu tusipomhifadhi huyu Mother lazima ataleta noma kesho asubuhi na mapema.
明天就当什么都不知道。
Kwa lazima tufanye mchakato usiku huu.
看守，这还得
Best yake Janjo anamwambia hakuna tabu.
我们把尸体。
Kama ni hali ya kumbeba mimi, hata mimi mwenyewe nitambeba mgongoni, tutakwenda mpaka sehemu ambayo nataka.
多谢多谢。
Kama basi hakuna shida, wakampisha jamaa kutafuta namna ya kuweza kumsaidia. Dongli mzee akaenda kubeba maiti. Sasa mzee mzima kaja moja kwa moja mpaka katika eneo hili, katika chumba ambacho mheshimiwa huwa ndiye anakaaga hapa.
放心，一直在里面睡着呢。
Vipi mheshimiwa yupo ndani? Sasa anauliza kimachale, anauliza kama vile mheshimiwa yupo ndani. Mlinzi sasa anajua mheshimiwa yupo ndani. Sasa hajajuaga kama mheshimiwa alishakwisha kutolewa na tayari ameshakwisha kudanja. Sasa ni yapi anakwenda kujiri katika sehemu inayofuata? Ni vijimambo tu, havitoshi kukupa burudani. Nikukumbushe twende sambamba katika 46 tukajue ni yapi anakwenda kujiri, mambo gani anakwenda kutokea kama kawaida, sambamba na Mikidicho mitamboni. Sina la ziada katika sehemu hii hapa, tukutane katika sehemu inayofuata. Ciao.
一起慷慨，兵戈铁马。傲骨似铁，笑颜。